Kabisa. Jumatatu ya leo nimeamka vizuri kabisa na hata uzito wenyewe naona umeongezeka uzito. Uzito umeongezeka kwa sababu jana tena tumeandika historia nyingine ambayo tena bado watu wa Tanzania wanapenda kufahamu kupitia chombo chako cha habari kwamba 2003 tuliweza kuqualify tukiwa nje ya nchi kwa kumfunga Zamalek kwa mikojo ya penati akiwa pale pale Cairo Misri, mbele ya uwanja hapa ambao unapokea watu zaidi ya 100,000. Tuliweza kuwasambaratisha Zamalek pale na vile vile tukawa tumeingia kwenye makundi. Tumerudia historia tena baada ya miaka 22 tena tumequalify kuingia robo fainali huko Angola. Na jana kama ulivyoona tumetoka 1-1 na wale Bravo, ina maana yani kimahesabu ina maana Bravo hata kama akishinda goli hata 2000, 3000, elfu ngapi, sisi tumeshakwenda kwa sababu wataangalia head to head nani alipotea, sisi tumechukua point 4 kwa wenyewe pale. Kwa hiyo ndio maana inasababisha kwamba mimi ni furahi na uzito uongezeke kwa sababu tumeiheshimisha nchi na tulimwahidi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama hatutamdondosha, na kweli jana tumepeperusha bendera vizuri kabisa bila matatizo.
Tuanzie hapo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani na mlikuwa mna pressure ya namna gani ndani ya dakika 45 ambazo mlikuwa nyuma kwa bao 1-0?
Mimi nilikuwa naamini, mimi ni muumini mzuri zaidi wa falsafa ya Fadlu Davids. Kwa sababu Fadlu Davids imeshakwambia toka awali kwamba katika kwenye kifua chake ana falsafa za makocha wanne bora barani Ulaya. Tukianza na Mourinho, tukija na Ferguson, tukija na Jurgen Klopp, tukija na Pep Guardiola. Hawa wote hao ndio katika kifua cha Fadlu Davids ndio kumejaa hizo mbinu. Kwa hiyo nilikuwa naamini mbinu za Fadlu Davids ndio zinaanza kutuvusha. Kama angekuwa kocha mwingine mwenye pressure, ile timu ilishapotea baada ya kuruhusu goli moja ambalo lilikuwa ni goli ambalo sio la, yani tumejifunga wenyewe tuseme, umeona? Kwa sababu Che Malone Fondoh kaudia makosa yake, kampa mtu assist, mtu kafunga. Kama angekuwa kocha mwingine, jambo la kwanza angemuondoa Che Malone Fondoh. Lakini Fadlu Davids ni kocha wa mbinu, akatuliza timu, akamtuliza na kipindi cha pili tukaja kuingia na mfumo tena mwingine tena.
Goli la Leonel Christian Ateba Mbida, mnasemaje wanasimba?
Na ndio maana kupitia maiki yako ile nilishasema kwamba kuna Waarabu waliandamana baada ya kuona Leon Ateba anaondoka katika ile timu yake anakuja katika klabu ya Simba. Umeona mfungaji akiwa ana utulivu pale. Pale mtu mwingine pale sio goli pale. Kwa sababu katulia, kaangalia alivyoona tobo pale kabisa pale pale. Lakini yote kwa yote tutarudi katika mfumo wa nini? Fadlu Davids. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunacheza kama yani katika kujilinda tulikuwa tunatumia formation ya Jose Mourinho, umeelewa? Katika kujilinda. Lakini baada ya kuona kosa limetokea pale, aliingia kipindi cha pili alimtoa Yusuf Kagoma akamuingiza Dibla Fernandes. Kwa sababu sasa na nimeshawaambia watu, ukishaona kama ameingia Dibla Fernandes na Ladack Chasambi, basi ujue tunaenda kutumia mfumo wa Pep Guardiola. Kama tutashambulia tutaingia kwenye mabox. Box ya mpinzani hata akaweka container tutaingia. Na ndio tulichofanya jana. Hata akiweka container 40 feet, lakini akiingia Chasambi na Dibla Fernandes tutaingia, yani kivyovyote tutaingia kwenye box pale. Na uliona kabisa kipindi cha pili.
Kabla sijataka kwenda mbali kuhusiana na mchezo hapo jana dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tuangazie historia yake. Mchezo wa mwisho kufuzu kuelekea katika hatua ya kombe la shirikisho kwenye knockout stage, alicheza dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli mabao 3-1. Safari ya Simba ilianzia.
Na ndio hapo tumeanza safari hapo na sasa tena tumeandika tena historia tena nyingine. Kila mechi sisi tumefunga magoli.
Kila mechi?
Yaani kila mechi sisi tumescore.
Katika hatua ya kombe la shirikisho.
Kuanzia hatua ya shirikisho pale. Kwanza tulipocheza na Al Ahli Tripoli tumekosa ile mechi yao kule pale, lakini tulivyoingia uwanja wa Mkapa tumescore. Tulivyoanza hapo hatujapoa, yani kila mechi tumefunga mpaka jana tumefunga. Ina maana ni timu ambayo yani tunaijenga timu, lakini bado wachezaji wanazidi kutupa yale matumaini yale. Na ndio maana nadiriki kuzungumzia kwa siku ya leo Jumatatu. Nipo katika hapa kwenye ofisi zangu hapa Temeke hapa. Nasema kwamba kuanzia siku ya tarehe 19 ni Jumapili itakuwa Simba Day Season 2. Simba Day Season 2. Kwa sababu kuna matukio muhimu zaidi tunataka twende kuyafanye katika kwa Mkapa pale.
Kwanza tutacheza mechi bila pressure, na ndio maana nilikuwa naomba kila day kwamba wachezaji wangu wajitume, tumalize mechi mapema kabisa kule Angola. Tukirudi hapa tunarudi bila pressure. Tunataka tufanye sherehe tu. Yaani siku ya Jumapili ni sherehe tu. Ni sherehe ya kumwapisha CEO wetu ambaye mwanamke, kwa sababu kokote amemchagua, yani klabu ya Simba imemteua CEO. Lakini bado si mashabiki bado hatujamwapisha. Inatakia apate kuangalia umma watu 70,000 wamejaa pale kwa Mkapa, tumpe ujumbe ili ajue kabisa hii ni Simba. Hii ni Simba. Bado hatujamwapisha CEO wetu yani huyu Zubeda Hassan Sekulu. Lakini hiyo Jumapili tunataka sasa tumwapishe rasmi. Atakuta umma watu 70,000 pale, na itabidi anyanyuke pale, ashuke chini pale, apewe maiki pale, atupe dira yake. Yani atupe dira lake, yani atuheshimishe sisi mashabiki, atupe dira yake, anataka kuipeleka klabu ya Simba wapi, umeelewa? Na ndio maana tumesema vipi, tunataka tumuheshimishe. Na vile vile kuna jambo jingine ambalo itakuja kutokea katika siku hiyo ya Jumapili. Mwana Simba ukiwa Arusha, ukiwa Mbeya, ukiwa Iringa, ukiwa Mwanza, ukiwa kata tiketi yako mapema, njoo Jumapili siku ya tarehe 19 Jumapili, kwa sababu tunatengeneza Simba Day nyingine tena. Tena hii itakuwa kubwa kuliko Simba Day original. Kwa sababu hii Simba Day hii hapa ni kubwa sababu nini? Tunaenda kuwapongeza vijana ambaye wamesajiliwa, ni wachezaji wapya, wameingia wachezaji zaidi ya 10 pale klabu ya Simba, lakini wametupa matokeo ambayo tulikuwa tunataka sisi. Wamemaliza kwanza, wameandika historia kwamba wamefuzu bila pressure. Tulikuwa tuna timu ya kina Chama, kina Clatous Chama, tuna kina nani, tuna kina John Bocco, tuna kina Saidi Ntibazonkiza, tuna utitili wa wachezaji wakubwa wakubwa kina Miquissone, lakini tulikuwa hatuwezi kufuzu kwenda robo finali mpaka tubebe zege.
Mpaka Una maana gani?
Mpaka tubebe zege. Yaani mechi ya mwisho ndio inaamua kama sisi twende nani, yani sisi twende robo finali.
Kuna watu wako Tanzania wanabeba zege.
Yaani zege ni kazi ngumu.
Ndio nauliza, kuna watu wako Tanzania wanabeba zege?
Wapo. Hiyo Jumamosi kazi ya zege hiyo. Ndio wajue kama Simba alikuwa anaingia namna gani. Kwa sababu wanacheka cheka tu.
Jumamosi
Wajue kabisa Jumamosi au beba zege Jumamosi lazima wabebe zege kweli kweli. Lakini vinginevyo asiye kazimia mtu pale. Waarabu asiye karibu sherehe ikawa shida hapo. Na ndio maana tunakukumbushia hizi Simba za vipindi hivi. Na ni klabu ambayo kwa Tanzania ni klabu ya kwanza imeandika historia. Mama Samia, kama unasikia clip hii hapa, ujue kwamba vijana wako tena tumekutangazia nchi yako kwa mara ya kwanza tena klabu ya Simba imeingia katika rekodi za CAF kuwa ni timu miongoni mwa timu moja ambaye imeingia mfululizo mara 6 katika robo finali bila kukosa.
Tangu mwaka 1961.
Yani kwa hiyo hiyo nalo Mama Samia Suluhu Hassan, hii rekodi iingie katika vitabu vya kumbukumbu. Kama katika utawala wako wewe kuna klabu moja ya Simba imeniheshimisha. Tumeingia robo finali mara 6 mfululizo. Ni vilabu ambavyo viko, kuna Mamelodi Sundowns na Al Ahly, Al Ahly
Al Ahly ya Misri, yuko TP Englebert Mazembe na yupo mnyama Simba Sports.
Simba peke yake, ni vilabu vitatu. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa, lakini waandishi wa habari wa Tanzania wamefukia kalamu zao, hawataki kuzungumza ile kodi. Rekodi hii anazungumza Mwaipaya OG kwa sababu ni ndio mtambo wa kumbukumbu. Mimi ni Google. Mimi ni Google.
Google ya Simba.
Yaani Google wa Simba. Nimekupa vitu vya nyuma kule. Ndani ya miaka 22 tunaandika historia.
Tulizungumzia hili hapa bwana. Nimeshuhudia miongoni mwa saves nyingi sana alikuwa akizifanya Elie Mpanzu. Tunamgusia kidogo. Mnamuonaje wana Simba kwa mchezo wa jana?
Elie Mpanzu ndio maana anasema vipi wana Simba walikuwa Arusha, Mwanza, Iringa, tena Iringa kuna tawi la Kihesa, tawi la Kihesa, changeni hela, kodini gari, njooni muone Elie Mpanzu akiwa ndani ya uzi wa mnyama kwa Mkapa. Tunataka tumuapishi. Yaani sio ndo anaapishwa kwa sababu ni mtu mmoja matata.
Kwa sababu nilikuwa naona hata jana akichukua mpira pale hana papala, yani mpira unatii mamlaka yake pale, umeelewa? Anaweza akachukua kijiji watu watatu wanne, na ndio maana alikuwa anamfanyia lafu, umeelewa? Na yule pale Fadlu Davids anasema tu yani kama bado hajakuwa fiti, na ndio maana anampa dakika 70 70 70 na ngapi. Sasa ngoja awe fiti duru la pili. Kuna watu kuna mabeki hapa wataondoka na machela katika uwanja wa Mkapa au kwenye viwanja vyote vya ligi kuu.
Kuna watu
wataondoka kwenye machela mabeki. Nyonga mwingine atakuwa nyonga, mwingine kavunjika mguu, mwingine kavunjika mfupa, shauri lao huko. Lakini naweza kuambia kwamba Elia Mpanzu katuonesha yeye ni nani, na ndio maana hatuja yani Mo Dewji tunakushukuru kwa kuvunja benki kutuletea huyo mtu huyo hapo.
Bwana, badala sasa tuzungumzie kosa ambalo amelifanya Chefo Malone mara ya tatu katika mchezo ndani ya group stage katika hatua ya makundi anafanya makosa yale yale, na kwa za ndani nilizokuwa nazo tayari yuko kikangoni.
Lazima awe kikangoni kwa sababu nini? Umeelewa? Yeye ni mchezaji mkubwa. Unajua Chama la Lufundo ni mchezaji mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye ametoka katika akademia ya Samuel Eto'o. Sasa mtu unapotoka katika akademia kubwa kabisa Samuel Eto'o pale, umeelewa? Alafu Samuel Eto'o ndo kakupasisha labda uje kuchezea klabu kubwa kabisa kabla ya Simba. Haitakiwi unafanya makosa ya kujirudia rudia. Inatakiwa aangalie. Yaani kwanza angalie kwa sababu hata ile jana ile mpira ulikuwa ni hauna madhara pale, umeelewa? Sema yeye anajiamini kupita kiasi. Na tunamwambia mchezaji kwa kujiamini hatukatai, lakini acha 10% ya adui kukudhuru. Umeelewa mpaka hapo? Acha 10% ya adui kukudhuru. Yaani jiamini 90%, lakini 10 mnani mpe mwenzako, kama bwana huyu nikimwachia anaweza kanidhuru. Umeelewa? Lakini ukisema mimi 100 tu peke yake, mimi ni bora, ndio atakuonyesha kama sio bora pale, umeelewa? Na ajaribu kuangalia. Napenda kumwambia Chama Mfundo kama atasikia clip hii, najua nyewe waandishi wa habari huwa mnakuwa mna media.